Salamu sana mpendwa mtazamaji wetu wa Marejeo TV. Ninaitwa Mchungaji Kois Mollel, mchungaji wa mtaa wa Kiteto. Ninakukaribisha sana katika somo la mchana wa leo la maombi ya pekee, somo linalosema, je, bado Biblia ina umuhimu kwetu? Nimekuwa nikitazama baadhi ya mitandao, viongozi fulani wakizungumza habari ya kwamba Biblia tulionayo hii imepitwa na wakati, wakati mwingine wakipendekeza ya kwamba watahitaji kuwa na Biblia mpya. Lakini je, Biblia, mtazamaji wangu na msikilizaji, inasemaje? Biblia nilionayo ina mambo mazuri ya kuonyesha ya kwamba neno la Mungu halitapitwa kamwe. Katika kitabu kile cha Luka 16 fungu lile la 17, Biblia nilionayo inasomeka hivi: lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Dunia na vitu vyote vinaweza vikapita, mtazamaji wangu, lakini sio Biblia. Kwa hiyo wale wanaosema ya kwamba Biblia imepitwa na wakati, ni ya zamani, nataka tu nikwambie ya kwamba si kweli. Lakini katika Agano la Kale Biblia inasemaje? Mtumishi wa Mungu Nabii Isaya akifunua anaandika maneno haya katika kitabu kile cha Isaya 40 fungu lile la 8. Biblia inasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya! Neno la Mungu linasimama milele hata ije dhoruba namna gani. Na ndio maana Biblia imepitia katika nyakati mbalimbali, watu wengine wameifia kwa sababu kamwe haiwezi kubadilika wala kutanguliwa. Watu hudhani kwamba Biblia inapitwa na wakati, lakini rafiki yangu, habari njema ni kwamba haitakaa ikapitwa na chochote. Biblia itasimama imara na itasimama imara. Lakini swali ni hili, hivi Biblia ulionayo imekufikiaje? Na kwa nini leo unaisoma? Biblia imekuja kwa namna mbili kubwa. Namba moja, imekuja kwa mkono wa manabii. Manabii waliongozwa na Roho wa Mungu wakaandika. Lakini pia Biblia ilikuja kwa njia ya kuvuviwa. Katika kitabu kile cha Petro ya pili, mtazamaji wangu na msikilizaji, katika kitabu kile cha Petro ya pili, Biblia nilionayo inasomeka hivi. Nafungua Petro ya pili sura ya kwanza fungu la 21 inasema, lakini unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Umeona? Kwa hiyo wanadamu waliandika huku waliokuwa wakiandika wakiongozwa. Tunasema hivi, mwanadamu aliandika Biblia kwa lugha ya kibinadamu, lakini maneno na mawazo yake yakiwa na uvuvio wa Roho wa Bwana. Sasa kama walioandika waliongozwa na Roho, je, hawa wanaotaka kubadili, je, wanaongozwa na roho yupi? Maana mimi naamini ya kwamba Roho ni mmoja na kamwe hawapingani. Kwa hiyo Roho wa Mungu hawezi kupingana. Lakini kwa nini Biblia ni tofauti na vitabu vingine? Nini kinachofanya Biblia idumu kuwa kitabu cha pekee duniani leo? Tunaipata upekee wa Biblia katika kitabu kile cha Timotheo ya pili, Timotheo ya pili sura ya 3 fungu la 16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ndiyo, na kwa kuwaonya watu makosa yao, ndiyo, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila neno jema. Duniani leo tunaona vitu vya kushangaza, vita vinaibuka, hasira mataifa kwa mataifa, vurugu sehemu mbalimbali. Rafiki mpendwa, tunapoacha neno la Mungu, tunaacha pumzi ya Mungu iye mbali nasi. Lakini tunapokuwa tumelishika neno la Mungu lililo hai, ni pumzi. Tunapolisoma, Tunapofungua kurasa zake takatifu, tabia yetu inabadilishwa kutoka dhambi na kuwa wema, kutoka wema na kuwa kamilifu, maana ndiyo kanuni ya mbinguni. Na ndiyo maana Yesu anaandika fungu langu la mwisho, mtazamaji wangu mchana wa leo. Ndiyo maana Yesu anaandika wakati akitoa hotuba katika kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 fungu lile ni la 23. Yesu anasema, mtazamaji wangu, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sikiliza nikwambie, mtu ambaye analishika neno la Bwana, huyo Baba atampenda. Ni habari gani njema kama mbingu na mamlaka yote wakishuka na kukaa katika nyumba yako. Na ndio maana Mzaburi 34 fungu la 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Wanaomcha Mungu, Mungu anazunguka na kuwaokoa. Na ndio maana una nafasi ya kuwa hai leo na kunitazama. Ninakualika mchana wa leo, ruhusu neno la Mungu pekee liwe nguzo katika maisha yako, na useme pamoja nami, neno la Mungu litasimama milele. Kama ni ombi lako mtazamaji wangu, naweza kuomba na wewe. Karibu tuombe pamoja. Baba mtakatifu wa mbinguni, asante kutuelekeza japo kwa mafungu machache kwamba neno la Mungu halitakaa lipitwe kamwe, maana hata majani yanyauka, hata maua yanyauka, lakini neno lako litasimama milele. Umeelekeza pia ya kwamba ndiyo ni vyepesi nchi na vitu vyote kuondoka kuliko yodi moja ya Torati, maana neno hili linafaa kutufundisha, linafaa kutuonya na mwisho kutukamilisha tuwe raia bora katika ufalme wako. Mbariki mtazamaji wangu wa Marejeo TV na mitandao mingine ya kijamii, anapotazama na kusikiliza ujumbe huu akabarikiwe kwa jina la Yesu. Na kama ana changamoto yoyote, kama ni mgonjwa, Baba Mtakatifu akapone. Kama anasumbuliwa na hali ya kiuchumi, akapone kwa mchana wa leo. Kama anasumbuliwa na jambo lolote gumu, kama ni watoto, Baba wabariki watoto wake. Kama wapo wanaosoma, ukawafanye kuwa vichwa wala si mkia. Tubariki na sisi, neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amen.